Ukimwona mtu sehemu fulani anashangilia, jua kuna yule analia. Ukiona mtu anafurahia, jua kuna yule mwenye huzuni, amehisi vibaya. Angalia hata katika uwanja wa mpira, utamwona akishafunga goli wanasherehekea kwenye uga mzima, mashabiki waliojaa katika uwanja wanacharuka na kufurahi kama ndama katika msimu wa mvua. Basi unajua kuna wale ambao wamefungwa, hawana furaha. Asante sana kwa kuchagua channel yangu ya Labaan Shabaan hapa YouTube, na kukaribisha pia uweze kuwa miongoni mwa subscribers kila wakati narusha video unatazama. Haya ni makala ya Askari wa Lugha. Nilikuwa natazama runinga ya KTN nikaona mwanahabari mmoja akimalizia habari kwa methali ifuatayo, alafu wengi wakauliza maswali. Je, methali hii ina maana gani? Tazama.
Mtazamaji, makala hayo ya Kengewa wa Siasa yananikumbusha methali inayosema makuukuu ya tai si mapya ya kengewa, na nalikunja jamvi la mbiu ya KTN nikikuacha na methali hiyo. Mtazamaji, nimekuwa wako Hadya Mwasiwa, tuonane wakati mwingine atakaporidhia Maulana.
Makuukuu ya tai si mapya ya kengewa. Tai, kengewa wote ni ndege na wote wanawinda, ni ndege walio katika jamii moja. Kwa hivyo unajua anachojua tai pia kengewa anajua. Wamekaa pamoja, wanajua mazingira sawa. Kwa hivyo ndege hawa wote hamna kipya kwa mwingine, inamaanisha kwamba wamezoeana, ni kama marafiki wawili. Makuukuu ya rafiki nambari moja si mapya kwa rafiki nambari mbili. Chukua mwanasiasa. Huyu mwanasiasa wamekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu pamoja na huyu mwingine. Kwa hivyo makuukuu ya huyu mwanasiasa A si mapya ya mwanasiasa B. Naelewa sio? Marafiki wawili wameshazoeana, wanafahamiana, kila mtu anajua mambo ya mwingine. Ndio maana unaweza kutumia methali katika misingi hiyo. Pia unaweza kulinganisha vijana na wazee. Makuukuu ya vijana si mapya ya wazee. Wazee walikwisha pitia, kwa hivyo wanaelewa. Ni kama unataka kumshauri mzee na wewe ni kijana, unafikiria makuukuu yako ni mapya kwake. Ndio misingi hiyo unaweza kutumia methali pia. Nakaribisha maoni yako papa hapa, nitafute kwenye mitandao yote ya kijamii @LabanShaban, Facebook, Instagram, Twitter na hapa YouTube pia Labaan Shabaan. Haya ni makala ya Askari wa Lugha. Mimi ni Labaan Shabaan, wassalam.